Ikawa mtu amefika muda wa kula daku, amewahi kula daku, kama amekula daku saa 10, akarudi kitandani kwenda kulala tena. Alivyoenda kulala akapitiwa usingizi, lakini akiwa na mwenzake, wakaingiliana kimwili. Wakati wanaingiliana huko adhana ikawa imeadhiniwa. Kwa hiyo sasa pale inabidi aache kuendelea na lile tendo au vipi? Hapo hapo patakuwa na nyongeza kama itakavyokuwa vyovyote, kwa sababu kuna kitu kimeingia na huyu kaingizwa kitu, kwa ina maana ni janaba, itabidi wakaoge wote wawili. Lakini kesi narudi kwa mwanamke ambaye yeye akapatwa na kesi nyingine ya pili, akaingiliwa na hedhi hapo hapo. Kwa hiyo akawa ana janaba na huku ana hedhi. Huyu ataogaje sasa?
Lakini mara alfajiri ikaingia, anatakiwa afanye nini? Hukumu yake ni kama ile ya chakula tu. Ukiona wakati umeingia, kile kilichokuwa mdomoni unafanyaje? Unakitema. Na wewe tanzaa halan, maana unataka uchomoe ume wako haraka, ili ukisikia adhana tu uachane na habari zile. Ukijisahau saumu itakuwa haipo, maanake utakuwa umefanya hatari sana, tena hatari kubwa, sababu kafara kubwa, kafara yake ni kubwa ya kuingilia mkeo mchana wa Ramadhani. Kwa hiyo mujarrad wa kusikia adhana uondoke haraka haraka, usifatishe ile hadithi nakwambia, idha sami'tum adhana idha adhana wa ina ahadukum fi falyaqdi hajatahu kama qala sallallahu alayhi wasallam. Usifate ile hadithi kwa sababu utakuwa unafanya tendo mchana Ramadhani. Ile tulioitoa nyuma kwamba mtu anasikia ashhadu an la ilaha illallah anaendelea kula tu, hayya ala sala anaendelea kula tu, kwa hiyo unaharibu somo yako, kwa sababu haya ni masala khatir, yana kafara na kafara yake ni kubwa kwa kuharibu mchana huo wa Ramadhani kwa kufanya namna hiyo. Utoe umwache mtu huru au ufunge siku 60, yani miezi miwili utaweza hali kama hiyo. Kwa hiyo ukisikia adhana pap hupati dhambi wala hakuna baya. Sasa hukumu inakuja, mtakuwa nyote mna janaba. Wewe mwanaume utaenda kuoga, saumu yako sahihi, haitakuwa na shida, na yule mwanamke hatooga kwa sababu imeingiwa ni nini? Na hedhi. Atasubiria mpaka akishatolika hedhi, anaoga josho moja tu, atachagua kwamba kwa sababu lile dogo lina encourage kwa haizi kwamba sasa nakoga janaba, nikimaliza sasa nikoge hedhi. Maulama wajizungumza hivyo, na wakatufundisha njia maulama ya kuondoa somo mambo yote, kwamba ikiwa hedhi, ikiwa ni janaba, useme kwamba nawaitu rafal hadathil akbar, basi nimenuia kuoga josho kubwa, umemaliza shughuli, haina haja si ya nifasi si ya nini. Hivyo wamesema maulama katika kufuata wepesi, kwa sababu dini ni nyepesi na imekuja katika hukumu kiwepesi wepesi bila kutia uzito. Lakini akioga time ile kwamba labda nimepunguza moja, haiswilihi wala haifai, atakoga tu kwa maana ya usafi wa mwili, lakini josho liko pale pale. Allahu ta'ala a'lam.